Serikali ya Tanzania imehakikishia serikali ya Uingereza kuendeleza ushirikiano kwenye sekta ya madini, hususan katika kujengea uwezo watu wake, kubadilishana uzoefu, uongezaji thamani madini na kuwekeza kwenye kufanya tafiti mbalimbali ili kukuza sekta ya madini na kupanua mnyororo wa thamani ili kuongeza ajira na kuchangia katika ukuaji wa pato la taifa. Hayo yameelezwa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde katika ofisi ndogo za Wizara ya Madini jijini Dar es Salaam alipokutana na kufanya mazungumzo na Balozi wa Uingereza nchini Tanzania Mheshimiwa Marianne Young. Nitaenda kunukuu. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Balozi Young amefika ofisini kujitambulisha kwa kuwa ana muda mfupi nchini tangu awasili, lakini pia tumezungumzia ushirikiano mkubwa uliopo kati ya Tanzania na Uingereza. Katika mazungumzo hayo, Tanzania na Uingereza zimekubaliana katika kuwajengea uwezo watu wake na kubadilishana uzoefu hususan katika taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini nchini GST na British Geological Survey BGS ya Uingereza ili kuwajengea uwezo wa Tanzania kwa kuwa na ujuzi stahiki katika masuala ya uendelezaji wa sekta madini. Eneo la pili tulilozungumzia kwa urefu ni katika madini mkakati, ambapo Uingereza wameonyesha utayari katika kushirikiana na Tanzania katika eneo la mnyororo mzima wa uongezaji thamani madini mkakati, ambapo Tanzania imejipanga kuhakikisha inavutiwa na uwekezaji mkubwa wa ujenzi wa viwanda vya kuongeza thamani madini hapa nchini. Sasa ni muda mwafaka wa kuhakikisha madini ya kimkakati yanawanufaisha Watanzania na taifa, na ndiyo maana tumeandaa mkakati maalum wa kutekeleza azima hiyo, huku ikizingatiwa kuwa madini hayo kwa sasa yana mahitaji makubwa duniani. Tupo katika hatua za mwisho kukamilisha mkakati huu maalum wa madini mkakati na muhimu, ambao pia ni sehemu ya kampeni ya dunia katika kupunguza hewa ya ukaa kupitia matumizi ya nishati safi, amesema Waziri Mavunde.